Naitwa Mariam Kinunda, nakaa mtaa wa Mbuyula.
Nakaa mtaa Mbuyula. Mungu akubariki sana. Kilikuleta nini? Maana juzi ulinishirikisha ushuhuda na nimeendelea kumtukuza Yesu kwa ajili yako.
Namshukuru Mungu kuwepo mahali hapa.
Amen.
Haikuwa rahisi, bali ni neema ya Mungu.
Ndio. Yeah.
Sikuwahi kuiamini hii madhabahu.
Yeah.
Hata nakuja hapa nilikuwa kati ya wale washangahaji.
Au kuja kama miongoni mwa wanaoamini.
Amina.
Ulikuja tu uone kinaendeleaga nini.
Amina.
Mmemsikia alichokisema eh? Wangapi wameelewa anachokisema? Okay, sawa. Nitastili hapo kwa sababu kuna jambo liko katikati na sitatamani sana tuweze kuzungumza kwa nini alikuwa amini, kwa sababu kila mtu ana sababu zake. Naelewa huko mnakotoka mnakuwa wakati mwingine mmesikia kuhusu mimi au labda mmeambiwa vitu ambavyo hamjui katika uhalisia wake vikoje. Na mara yako ya kwanza kuja ilikuwa ni mara yako ya kwanza kabisa.
Ndio.
Na ulikuja si kama aliamini,
Ndio.
bali kama kuangalia.
Amen.
Ndio, tuambie kile ambacho kiliendelea ukija kama ambaye amekuja kuangalia.
Wakati nakuja nilikutana na mashazi kule nyuma, walikuwa wamenipa kipeperushi
Ndio. Ndio.
cha Lazaro na Tajiri.
Okay, cha somo la Lazaro na Tajiri.
Amen.
Ndio.
Nikaingia hapa ndani, ibada inaendelea, nipo tu sielewi.
Ulikuwa upo tu?
Sielewi.
Unaendelea kushangaa.
Amina.
Ndio.
Ibada imeisha, nikarudi nyumbani.
Ndio.
Nimepika, baadaye watoto wameenda kulala. Nikamwambia Mungu, ikiwa kama yule Pastor Aidan ni mtumishi wako, naomba ufanye kitu, fungua tumbo langu. Nikachukua kile kipeperushi nikakiweka tumboni.
Una shida ya tumbo?
Amina.
Ulikuwa na shida ya tumbo kwa muda gani?
Tumbo limenisumbua kwa siku nyingi.
Ndio.
Toka nizae huyo mtoto wangu niliambiwa nina uvimbe, natakiwa nifanyiwe operation.
Ndio.
Nikawa nakataa kile kitu.
Uliambiwa kwa muda gani? Tangu lini uliambiwa kwamba una operation?
Nina miaka 2 sasa.
Miaka 2 uliambiwa una uvimbe.
Amina.
Na ambao unatakiwa ufanyie upasuaji.
Ndio.
Ndio.
Baada ya kujifungua huyo mtoto akiwa na mwaka mmoja, mimba nilipata mimba kwa bahati mbaya ikaharibika, ina miezi 4.
Okay.
Baadaye nikapata nyingine ikaharibika tena. Nikapata nyingine imeharibika wiki iliyopita.
Oh Jesus.
Nikamwambia Mungu, ikikupendeza kama kweli ni wa kwako, fanya jambo.
Kwa hiyo ukamwambia Mungu, kama kweli mchungaji Aidan ni mtumishi wako, naomba uniponye.
Ndio.
Aha.
Nikachukua kile kitu kipeperushi nikakibandika.
Ukachukua kile kipeperushi cha somo lile la maombi ya tajiri.
Ndio.
Wainjilisti mnacho? Kwa ni mtumishi wako, fanya jambo. Nipe chochote ambacho mnacho. Okay, ni kama
Kifanya hivi.
ukakiweka tumboni.
Ndio.
Ndio.
Ghafla nguvu ilinishika ya ajabu.
Piga nguvu ya ajabu.
Ndio.
Ukapiga kelele.
Ndio.
Ndio.
Nikaanguka chini, nilikaa kwenye sofa.
Ndio.
Baadaye nikawa natapika sana.
Oh.
Sikuweza kunyanyuka. Baada ya muda,
Kama kwa muda gani ulikuwa umetapika?
Ni muda mrefu.
Ndio.
Baadaye nilivyokuja kupata nguvu ya kujivuta pale nilipokuwepo, nikapanda kwenye sofa nikalala. Natetemeka tu, sina nguvu.
Sina Unatetemeka?
Ndio.
Wakati kipeperushi kiko wapi?
Bado nimekishikilia.
Bado umekishikilia.
Ndio.
Wow, tukasema Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Makofi zaidi ya haya. Amen. Wow, ndio.
Baadaye nilipopata nikaenda kulala. Nikabebe kile kipeperushi nikaenda nacho chumbani.
Ulikibeba ukaenda nacho chumbani?
Ndio.
Ambacho wengine hapo wametupa kwenye dustbin.
Nikamwambia Mungu,
Ndio.
Naomba umfungue mume wangu, ni mlevi.
Kwa wakati wa imani tayari ilikuwa ipo sasa.
Napo nilikuwa bado naendelea kumsihi Mungu.
Bado na mashaka, bado naendelea kuhoji, huyu bado ni mtumishi wako la sawa.
Ndio. Nikamwambia mfungue mume wangu, ni mlevi, maisha hayaendi.
Ndio. Yeah.
Nikamwekea kwenye mto chini yake ili alalie.
Ulimwekea na yeye tena?
Ndio.
Wow, what a faith. Ni aina gani ya imani? Wow, aha.
Nikalala usiku, nikaota niko hapa, nikawa nimekaa laini hapa.
Ndio. Ndio.
Ukatoka ukanifuata.
Yeah. Wakati umelala usingizini, ukaota ndoto mimi nakufuata.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ukanishika mkono ukaniuliza, mbona uniamini?
Nikakushika mkono na kukuuliza mbona uniamini?
Ndio.
Ndio.
Ukaniambia amini Mungu, kuna jambo kubwa anaenda kufanya.
Ndio. Amini Mungu, kuna jambo kubwa anaenda kulifanya. Hiyo ni ndoto unaota.
Ndio.
Wow, wonderful. Shangilia Yesu. Ndio.
Ile siku ya Jumamosi wakati nakutana na mshirika wako mmoja anaitwa Avelina.
Ndio. Ndio.
Baadaye baada imeisha, naye aliniuliza, Mariamu, mbona nimeota ndoto humwamini baba?
Ndio. Yeye Avelina yuko wapi? Hayupo. Tidot. Shangilia Bwana Yesu kwa uaminifu wako. No, hebu mpigie Yesu makofi anayostahili. Amen. Hallelujah. Nasema hallelujah. So, wewe uliota ndoto
Mariamu kuwa kuamini.
alikuwa amini.
Ndiyo,
Kwa mnakutana unamuuliza mbona nimeota ndoto umwamini mchungaji?
ndiyo.
Wow, sawa. Turudi hilo.
Ndio.
Ulipokeaje sasa? Wewe umeota ndoto ya jinsi hiyo na wewe umeota ndoto ile moja, lakini wakati pia Yesu ameshaanza kukuhudumia kupitia kipeperushi chake. Jamani, hivyo vipeperushi sio vya kwangu. Hivyo vitu Yesu anapitisha kwangu mimi kuwapatieni. Changamoto yenu ni hii. Unajua wanasema utokane na mimi. Siamki tu asubuhi na kusema naandika somo, naandika no, sio hilo. Ni vitu vya kiungu. Inatokea wakati mwingine I'm in a dream. Niko katika labda ndoto maalum nafundisha. Na katika ile ndoto mzima ninapewa ule ujumbe. Nikishtuka Roho Mungu anasema ujumbe ambao nimekupatia uweke kwenye document wapatie wanangu. Na nyinyi mkiyapata haya masomo mnafikiri yanatoka kwa mtu kichwani. Wakati nimetoka nyumbani sio muda mrefu sana. Na si kawaida mimi ni eti nikae asubuhi hivi afu siku ya ibada. Roho Mungu akiniambia egesha kichwa chako na kitu nataka kuniambia. Kwa angalau nina series ya jinsi ya kuhudumia leo kwa mujibu wa maongozi ya Yesu aliye. Kuna nini? Ulipokeaje hiyo ndoto na wewe uko katika hali hiyo hiyo?
Nilishangaa nikasema, kweli ni Mungu, inawezekana ni nabii mzee.
Ulikuwa unafikiri wewe ni mzee ambaye haamini.
Amina.
Okay, ndio.
Nilikuwa nimekaa pale, ibada inaendelea, ulikuwa unatembea ukiangalia upande ule, kichwa kinaniuma sana, nikawa nageuza, sitaki kukutazama.
Ndio. Wow, nilikuona umekaa pale kule tu. Kama sio kule angalia kule, lakini tusionane kwa macho.
Amen.
Kwa nini?
Kinaniuma sana sana,
Kichwa kinakuuma. Kila tukitaka kuonana hivi kichwa kinakuuma.
ndio ukigeukia huku kinaacha.
Okay.
Baadaye ibada inaendelea, imeisha, sikupita hapa mbele kuguswa, nikawa nimerudi.
Yeah. Ukaendelea kwanza kwa kiki.
Ndio.
Napenda hicho kitu, ni kitu kizuri. Shiriki. Amen. Ni kitu kizuri. Hallelujah. Aha. Ndio.
Kwa siku ile nilikuwa nimepewa kile kingine kipeperushi.
Ukawa umepewa kingine.
Ndio.
Okay.
Nikaja nyumbani nikakitumia tena kwa kulalia.
Ukakilalia tena. Sasa imani ilikuwa ipo tayari au bado una hakiki?
Ndio. Nikaendelea kumsihi Mungu mpaka nipate jibu.
Okay, sawa.
Usiku wake nimelala nikaota niko tena hapa unanipa maelekezo.
Usiku wake tena unaota tena uko hapa, mimi nakupa tena maelekezo.
Ndio.
Shangilia wa Kristo kwa wema wake.
Kuja kushtuka nimesahau ulichoniambia nini.
Na umesahau.
Ndio.
Ndio.
Siku ilofuata Jumapili yake nimefika.
Ulifika tena kama aliyeamini au ambaye hajaamini?
Siku ile ni imani ikaanza kujenga ndani yangu.
Oh, wow, tukuza Mungu, tumshangilie Yesu kwa ajili yake. Ya, umefika unasema hivi, ngoja kwanza, hivi ni kweli hapa pana neno jema naweza likatoka kwa ajili yangu? Okay, ndio.
Naendelea nikaanza kukuelewa.
Oh, ulianza kunielewa wakati wa fundisho.
Ndio.
Okay.
Baadaye wakati wa maombezi nikapita hapa mbele na wanangu kanigusa.
Ndio.
Nikawa nakuta kichwa ni kizito sana.
Wakati umeguswa.
Alafu na baridi kali.
Wakati umeguswa.
Ndio.
Ukasikia kichwa kizito na baridi kali.
Ndio. Baadaye ile hali kaachia nikarudi. Nimekuja nyumbani nikakitumia tena kulalia.
Ukalalia tena.
Ndio. Usiku nikaota unaniambia katikati yenu kuna mtu naona amelishwa kipande cha nyama ya mtu.
Ni ndoto.
Huyo mtu inatakiwa ajikague mdomoni kwake ni kama kuna nasa.
Iko kama katika hilo neno la maarifa.
Ndio.
Okay. Kwamba katikati yenu, angalia ni ndoto na wote. Anasikia tena mtumishi yule yule ambaye muamini anasema katikati yenu kuna mtu ambaye
amelishwa kipande cha nyama.
Amelishwa kipande cha nyama.
Ndio. Huyo mtu yake kuna nata.
Ndio.
Mimi nikawa najikagua.
Yeah.
Nikaona kuna nata. Nikashtuka nikasema Mungu nisaidie.
Ndio.
Mbona sielewi hiki kitu?
Yeah.
Jumatano yake nikaja ibadani. Wakati nakuja pale chini nikaona ile sehemu niliyoambiwa kuna uvimbe ikaanza kuniuma.
Wakati umekaa.
Wakati naingia hapa.
Ndio. Wakati unaingia tu unaanza kusikia maumivu.
Ndio.
Ndio.
Nikaja nikakaa hapa, ibada inaendelea, tumbo la kuharisha linaniuma vibaya mno.
Na usiku wake umeota hiyo ndoto.
Ndio.
Okay.
Ibada imeendelea, baadaye imeisha, nikamfuata Pastor Judith nikamwambia ile ndoto jinsi zilivyokuwa zinaendelea toka Ijumaa.
Ndio.
Akanambia itabidi huje Ijumaa ukutane na baba.
Ndio.
Ila nikamwambia tumbo linaniuma sana. Yaani ikiwezekana unipeleke chooni. Yeye akanisogelea. Wakati ananisogelea tumbo lake lilivyogusana na mimi, nguvu ilinibeba.
Ndio.
Nilihudumiwa lakini nilialisha sana.
Ile siku ulialisha sana.
Vibaya mno. Nikawa nimeishiwa nguvu. Nimekaa hapa mpaka nilipopata nguvu.
Umealisha wakati baada tu ya maombi hapa.
Ndio.
Oh my God. Mshangilie Yesu kwa ajili yako.
Tumbo halijaniuma tena.
Tangu ile Jumatano ulipotoka hapa halijakuma tena.
Ndio.
Umerudi ukiwa mzima. Fanya ambacho nahisi unaanza kukifanya.
Nilikuwa siwezi hata kufunga.
Ndio.
Ile siku ya pili yake niliweza kufunga.
Siku ya pili yake uliweza kufunga.
Ndio.
Wow. Kitu kingine cha kimwili?
Hata kufanya kazi ngumu nilikuwa siwezi.
Ndio.
Jana nimelima.
Jana umelima.
Ndio.
Ainulie Yesu aliye hai. Tumshangilie Bwana Yesu. Wow. Sasa hivi wewe ni anayeamini au ambaye haamini? Amen. Hallelujah. Tumshangilie Yesu kwa ajili ya vitu vya kufeki, lakini huwezi kufeki hili. Umeelewa ninachosema? Yaani unaweza katika mambo ya Mungu anakuja tena kukuthibitishia katika mwili. You can't fake that. Huwezi ukafake hilo. Unaweza ukafake unabii alafu ukawa hauko sawa mbele za watu ili kupata washirika, lakini huwezi ukafake haya. Ili la Mungu aliye hai na anastahili heshima. Amen. Nasema ni la Mungu aliye hai na anastahili heshima. Haleluya. Kwa sasa hivi Mariam ni mke. Tunamwomba Yesu aendelee kujidhihirisha kwako na tunaamini Yesu Kristo kama ambavyo amekuahidi pia ana zaidi ya baraka kwa ajili yako. Haleluya. Naomba tumshangilie Yesu.
Namwambia Mungu yupo.
Mungu yupo.
Kweli Pastor Aidan ni mtumishi wa Mungu.
Wow.
Pia kama katikati yetu kuna mtu halitembea kama mimi nilivyokuwa natembea, naomba ombe rehema.
Oh.
Ashuke pamoja na mimi. Baba, naomba unisamehe kwa kile ambacho nilikifanya.
It's okay. Mungu ni mwaminifu, uwe na amani. Yaani mimi naelewa kwamba tunakotoka hauko peke yako. Hebu njoo Na hao watu si kama waamini, wanataka, wanaambiwa wasiamini, lakini kwa sababu Ibilisi anajua Mungu ameweka majibu yao kwangu. Ishaelewa nachokisema? Yeah, kwa sababu ya yale ambayo leo nje wako hapa, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana. Nina amani, nina furaha kwenye ndoa yangu, ninajisikia raha, yani nina raha sana.
Ndio.
Kwanza naona nilichelewa. Nilikuwa siamini kabisa, yani nilikuwa nasikia mengi sana juu ya
Ulikuwa amini kabisa. Kuja hapa na kufa kama sio Yesu aliye hai kwa hii neema ambayo ametupa. Na ulikuwa uamini.
Nilikuwa siamini.
Wewe ulikuwa unasemaje? Mlikuwa mnasemaje?
Tulikuwa tunasema Freemason huyo.
Sasa hivi naona.
Naamini asilimia 100.
Sasa angalia ulivyonenepa sasa kwa mfano. Wangekutafunia ubwabwa wewe.
Mpaka najishangaa kabisa.
Yes. Aliamu uwe na amani. Msiro Kristo aendelee kufungua macho yetu. Na ninaelewa kwamba Roho wa Kristo anaruhusu pia nipitia ila hiyo wakati kuniweka karibu na yeye. Kwa sababu ninapopitia changamoto zaidi ndivyo ninavyozidi kujificha katika uwepo wa Yesu Kristo. Ndio maana mnikuti mtaani. Najua natakiwa nipatikane magotini zaidi, ndio kinga yangu. Amen. Najua nikitoka hapo sina kinga kamili dhidi ya uwepo wa Yesu aliye hai. Kwa hiyo uwe na amani, na wewe ni miongoni mwa wengi ambao walikuwa waamini na walikuwa wanajua. Lakini juu ya yote tunafurahia jinsi ambavyo Yesu alivyokutana na wewe, na tunajua Yesu ni mwaminifu, ataendelea kukubariki. Tumshangilie Yesu kwa ajili yao. Haleluya. Nasema haleluya. Hicho nenda nacho, nenda nacho tena.